Je, mtu sahihi anapatikana kanisani?
Hapana, mahusiano mazuri na yanayodumu hayajengwi kwa kukutana kanisani, bali inategemeana na nyinyi wawili.
Mimi na mume wangu tulikutana kanisani, lakini kilichotufanya kuwa na mahusiano bora na kufikia hatua ya ndoa haikuwa kwa sababu tulikutana kanisani.
Sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ilikuwa ni Kristo Yesu. Mimi nimeokoka na mume wangu ameokoka. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba kwenye mahusiano yetu tunahakikisha kwamba Mungu yupo kwenye hayo mahusiano yetu, na tuliweka msingi huo mwanzo kabisa pale tunapoanza mahusiano kwamba kila jambo ambalo tutakuwa tunafanya ni jambo ambalo linatakiwa kumletea Mungu utukufu. Huo msingi ndio ukatusaidia kufikia mpaka hatua tuliofikia na hatua nyingi zaidi ambazo tunaziendea.
Mahusiano mazuri na yanayodumu yanategemeana na namna mnavyowekeza. Uwekezaji unajumuisha utayari wa akili na moyo, yaani kitaalamu tunaita commitment. Yes, commitment ni kitu ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye mahusiano yenu ambayo mmeanzisha, ili kuweza kuwasaidia namna ya kuishi, namna ya kuhandle mambo, namna ya kuendesha mahusiano yenu.
Kwa maana hiyo, mazingira hayadefine ubora wa mahusiano yenu, bali kumshirikisha Mungu kwenye mahusiano yenu na kuwa committed to each other. Hivyo ni vitu viwili vinavyodumisha mahusiano.
Je, mwenzako mlikutana wapi?
Yeah. Tuambie kwenye comment section. Bye.
Love you.
Love you.